Wa chakula wa kidharura baada ya hali ya ukame nchini kuzidi. Kulingana na baraza la magavana, jitihada zaidi zinahitajika kudhibiti janga hilo, huku kaunti zilizoathirika zikitoa shilingi bilioni 1.2 kwa shughuli za dharura. Calvin Kodalo na taarifa hiyo.
Baraza la mawaziri nchini sasa limesema kuwa jitihada zaidi zinahitajika kudhibiti baa la njaa lililotokana na ukame ulioendelea kukithiri nchini. Kupitia ujumbe uliotolewa leo hii, mwenyekiti wa baraza hilo Gavana Martin Wambora wa kaunti ya Embu amesema kuwa baadhi ya kaunti zilizoathirika zenyewe zimeweka mipango ili kutoa usaidizi kwa Wakenya. Kaunti hizo za Isiolo, Garissa, Marsabit, Kilifi, Mandera, Samburu, Kitui, Tana River, Turkana na Wajir zimeshuhudia hali kali ya ukame. Kulingana na Gavana Wambora, kaunti hizo kwa pamoja zimetoa shilingi bilioni 1.24 zitakazoelekezwa katika shughuli za kutoa msaada wa kidharura kwa walioathirika na ukame. Kaunti hizo pia zimezindua kamati za kuendesha mipango ya kudhibiti ongezeko la janga hilo. Awali mwezi huu, Rais Uhuru Kenyatta alitangaza kuwa ukame unaoshuhudiwa nchini ni janga la kitaifa, huku serikali yake ikitenga shilingi bilioni 1.7 kwa shughuli za kutoa usaidizi.
Government has been very focused on trying to ensure that 100% food and nutrition security is actually attained. And we've put in place various measures, including programs for food and crop diversification. We have an e-voucher program that supports staple crop farming, and as well as farmers in the livestock and dairy value chain as well. We've also put in place programs that encourage the growth of indigenous food crops such as sorghum, millet, and cassava. And we're also encouraging people to embrace the growth and consumption of indigenous vegetables and other more nutritious other than conventional vegetables. And this, I believe, is very critical, especially for
Pesa hizo zililengwa katika jitihada za kutoa usaidizi za maji na vyakula pamoja na ununuzi wa mifugo kutoka kwa jamii zilizoathiriwa. Calvin Kodalo, Look Up TV, Nairobi.